Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update baada ya video ya moja kati ya vijana ambao wapo chini kule kwenye kifusi baada ya jengo la ghorofa pale Kariakoo kuporomoka. Basi moja kati ya video zimesambaa sasa hivi mtandaoni na ni moja kati ya video ambazo zimeibua hisia za watu wengi sana baada ya kuona kijana mmoja ambaye na yeye pia amekwama huko kwenye kifusi akiwa anazungumza, amejirekod, ameonyesha jinsi hali ilivyokuwa akiwa amesweti kweli kweli, lakini hakuwa mwenyewe, kulikuwa kuna watu wengine pembeni, kulikuwa kuna wasichana na wavulana ambao walikuwa kidogo wameanza kupata matumaini baada ya kusikia sauti za watu kwa pembeni wakiwa wanawaambia kwamba greda linakuja. Nadhani ni moja kati ya sauti za matumaini kabisa ambazo wamezisikia, na huyu jamaa alikuwa amerekod akawa anaita baadhi ya watu ambapo alivyokuwa anasikia sauti za watu ambao wako nje wakati wanazungumza, kuna baadhi yao walikuwa anawajua sauti yao, akawa anamuita Saidi kwamba ni mtu ambaye anafahamiana naye. So ni moja kati ya video ambazo kiukweli zimetrend sana sasa hivi hapo huko mitandaoni. Ikumbukwe tu kwamba leo ni siku ya pili baada ya gorofa pale Kariakoo kudondoka siku ya jana. Ni kwamba harakati na zoezi la uokoaji limeanzia jana mpaka siku hii ya leo, yani limekesha usiku kucha mpaka asubuhi ya leo na mpaka sasa hivi hapa inaelekea jioni ya leo, ni kwamba bado jitihada za uokoaji kwa watu ambao wamekandamizwa na kifusi baada ya gorofa kuporomoka pale Kariakoo zinaendelea.
Linakuja.
Naam.
Linakuja.
Naam. Saidi.
Hatupati hewa.
Ya hapo kulikuwa kuna bidada pembeni alikuwa analalamikia issue ya hewa, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mitungi ya gesi leo asubuhi kabisa tuliona ilikuwa imeingia mingine mipya, na ile mitungi ni kwa ajili ya kuwasaidia hawa wapate hewa. Kwa hiyo waga kuna mirija inapenyezwa ili wapate hewa safi, kwa sababu huku walipo ni kwamba walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kutokana na joto ni kali mno, hewa ni nzito, vumbi, unaelewa vitu kama hivyo, kutokana na kwamba kifusi kilikuwa kimefunika juu yao. So walikuwa wengine walalamika kwamba hawapati hewa, lakini kwa bahati nzuri tukaona pia mitungi ikawa imeletwa pale kwa ajili ya kuwasupport kwenye swala zima la kupata hewa safi.
Linakuja.
Naam. Saidi.
Hatupati hewa.
We Ibra, sio nataka kuongea hivyo. Ah, wanaokuja hapa ni serikali. Atahisi kwamba mnawadharau, alafu ataacha kutusaidia. Bora ukae kimya utulie.
Wewe unaweza ukasumbua sumbua mara.
Yeah, so kiukweli ni kitu ambacho kimesikitisha sana na peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bado yuko chini ya kifusi, lakini tunamshukuru Mungu at least huyu anaonekana kwamba yuko na afya njema na akili yake ameituliza, hajapata mawenge, ametulia. Umeona? Kwa hiyo hii ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sasa hivi zikiwa zinamuonyesha kijana huyu ambaye ameamua kuposti video hii, lakini bahati nzuri pia wamekuwa wakifanya mazungumzo na watu ambao wako nje ili kuwapa maelekezo zaidi kuhusiana na hali jinsi ilivyo kwao. Hiki ni kitu ambacho kinarahisisha zaidi swala zima la harakati za uokozi. Lakini hapa kuna mtu anasema mtu mwingine amejirekodi video akiwa chini ya kifusi akiomba msaada wa kutolewa. Peji nyingine hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba video ambayo imemwonyesha mfanyabiashara maarufu kama Niffer kuhusiana na waathiriwa, anasema kwamba video ambayo ameishare, sorry, huyu ni Niffer ndo ameshare hii video kwa mara ya kwanza kabisa huko mtandaoni ambapo ikaenda viral. Kwa hiyo mfanyabiashara maarufu hapa Tanzania Niffer ameshare video kuhusiana na waathiriwa wa jengo kudondoka Kariakoo, huku zoezi la uokozi likiwa linaendelea. Kwa hiyo Niffer ndo mtu wa kwanza kabisa kushare hiyo video, lakini hii video imeenda viral sana sasa hivi. Kuna mtu mwingine anasema inasemekana tayari waokoaji wameshaokoa maisha ya hawa wananchi katika hii video inayoonekana sasa hivi, na hii video inaonyesha kipindi ambavyo walivyokuwa wako chini ya kifusi wakijaribu kuomba msaada kwa waokoaji kabla ya kutoka katika janga hilo.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba tayari wameshapata nafasi ya kutoka, na kama unavyoona walikuwa wako na afya njema. Huyu mmoja ambaye anaonekana hapa, kwa sababu kungekuwa labda kuna mtu ameumia, basi obviously tungemsikia akiwa analalamika kwamba ameumia, lakini wote naona walikuwa wapo katika hali ya kawaida kabisa. Na hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka comments zao kwamba hawa wameshaokolewa, sisi tupo hapa, wametoka wazima wote. Na huyu dada huyo anaitwa Gladson, na hapa amemalizia kwa kusema kwamba Mungu ni mwema, wamepona. Umeona bwana? Haya, comment nyingine hii hapa imejitokeza hapa. Kuna mtu anasema kwamba serikali imetisha, imejitahidi sana kwa kuwaokoa hawa vijana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli washatoka hao kaka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana waseme okay. Haya, kuna mtu amesema dai bwana, huruma kweli video kama hizi nikiziona. Kwa mtu anasema bwana, Mungu aendelee kuwasaidia, awape afya njema. Kwa mtu anasema bwana, Mungu atawasaidia ndugu zetu waliobaki huko, kwa sababu kikubwa ni dua tu ndo kilichobakia. Kutoka mnatoka, Allah yuko pamoja nanyi. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii ni video ambayo kweli kama nilivyosema hapo awali imegusa watu wengi sana. Kwa mfano hapa Juma Lokole naye pia ameiposti hii video na akaandika hapa chini kwamba amesema kwamba haya bwana sio maigizo, haya ni ndugu zetu wako chini. Kuna sauti ya mtoto wa kike hapo imenisikitisha na kunihuzunisha kwa kweli. Mungu wangu jamani, tuwaombee, wanaonekana wamechoka maskini. Umeona? Yeah, of course kuchoka ni lazima kwa sababu wamekaa humu kwa muda mrefu tokea jana asubuhi, yeah, mpaka leo hii ndo amekuja kutoka. Kwa hiyo hizi video lazima ziwaonyeshe wakiwa wamechoka. Hata huyu jamaa wakati anaita Saidi alikuwa anaonekana kabisa kwamba sauti yake ilikuwa haina nguvu kabisa. Hebu isikilize hapa.
Linakuja.
Saidi.
Ya, ila huyu binti alikuwa yuko njema. Japokuwa naye pia ameishi kwa muda, amekaa humo kwa muda mrefu, lakini sauti yake ilikuwa iko very strong, tofauti na huyu kijana wa kiume alikuwa anaonekana kabisa kwamba yuko hoi bin taabani. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hawa wote wameshatoka wakiwa wako salama. Wafanyabiashara hawa pale Kariakoo, kama unavyoelewa vijana wengi hususan hata hawa waliomaliza vyuo waga wengi sana wanajichanganya pale Kariakoo kwa ajili ya kujitafutia riski. Wengi sana ni wanajiajiri, wanafungua biashara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yanaenda, which ni kitu kizuri, ila ajali kama hivi imetokea tu kwa bahati mbaya. Lakini pia shukrani nyingi sana kwa serikali jinsi ambavyo imekesha pale tokea jana kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wanapata msaada wa kutolewa mule katika kile kifusi. So ni kitu tushukuru kwa yote, tuseme hivyo tu kwa kifupi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.